Asante, asante.
Ah, lakini babu acha shobo babu, eh.
Kama kazi gani tena?
Uelewi, unajua kazi gani hii babu? Ah, tulia. Unajua magastimu, unajua babu na magastimu. Oh. Unafunga. Sasa sawa hapo babu, ule kuchukua mzigo ndani huko sawa hapo.
Kijijini kwetu kuna siri gani iliyojificha? Mbona hivi kila siku yaishi majanga kijijini kwetu?
Eh, anakuja mtu.
Sasa hiki nini?
Eh? Ah, wewe maiti imekuwa nzito kama imepigwa shindano na makalio. Ah, maiti inaboa
Wewe mwenyekiti ana siri huyu nyinyi huyu. Hii si maiti hapa anakaa ndani.
Yesu alisema mambo yameisha jamani.
Sasa mwenyekiti je huyu? Sasa ndio. Wewe nikwambia.
Hapo.
Wewe mwenyekiti vipi tena huyu mwenyekiti?
Sasa tulieni.
Huyu kuma anatuzunguka.
Tulieni, tulieni. Tulieni. Tulieni kwanza. Tulieni. Niliwaambia mengi mtayajua. Ndio mtayajua ni haya. Tulieni kwanza chini, mtaendelea kuyafahamu. Basi.
Kwanza nani huyu nani?
Mimi ndo mzee Ndolele. Kijana, bado na shobo kijana.
Sasa nakwambiaje? Kama wewe hii vita unaiweza, ianzishe basi.
Wewe kijana, sitishi na watoto wadogo kama nyinyi. Mimi ndo mzee Ndolele. Ngoni kuonyeshe kazi. Kijana. Eti kijana kanajifanya kanajua kukwepa. Kijana, mimi ni mtu hatari sana. Kijana, bado sana. Ngojea, ngojea. Wewe. Kijana, kananichekesha sana. Ngojea kijana.
Ina maana ndio uwezo wako umeishia hapo.
Kijana, bado wewe kijana. Bado wewe kijana.
Sasa sikiliza. Ikwepe hii sasa.
Kijana. Bado sana.
Nilishakwambia ngoma ya watoto haikeshi. Umewatesa sana na kijiji wewe. Sasa na wewe acha sasa iwe zamu yako. Wasalimie kwa mbinguni.
Tulieni, mtajua ni nani. Sawa wananchi?
Ah, mwenye nchi tumekuwa.
Kuweni wa kimya, msiogope, tuoni moyo wa uoga. Sawa sawa. Tulieni, mambo yatakaa sawa. Sawa sawa, mjomba. Sawa sawa.
Jamani, kwema?
Kwema.
Ah. Jomba hapo. Na shehe hapo, salamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi taala barakatu. Kijana, nashukuru kukuona, maana ni muda mrefu na nakumbuka uliniahidi kwamba tutaonana, na kweli Mungu ni mwema, leo hii nimekuona. Nashukuru sana. Karibu kwenye kikao.
Sawa shehe, hamna tatizo.
Karibu sana.
Sawa. Ah, jamani, kama huyu mwenzetu tunavyomuona hapo, huyu mwenzetu limemkuta jambo kubwa sana, na mtu ambaye aliyesababisha haya, nadhani hamna mtu ambayo anaweza akashangaa. Ni huyu mzee, mzee ambaye anakisumbua sana hichi kijiji. Kwani niwaambie kitu kimoja, huyu mtu aliyeko hapo, huyu mtu hajafa.
Ah.
Ndio mtu huyo hajafa.
Hajafa mwanangu, mbona sielewi hapo hajafa vipi sasa?
Nadhani itawatia vigumu sana kuelewa kama huyu mtu hajafa. Ila ngoja niwaonyeshe kitu.
Zumba na mazumba, zumba na mazumba, shh. Zumba na mazumba, zumba na mazumba, ch ch cha. Zumba na mazumba, zumba na mazumba, shh. Zumba na mazumba, zumba na mazumba, ch ch cha. Low. Ch ch cha. Oh. Shh. Oh.
Wewe mwanangu, kwa simu zinahama mwanangu, anainuka. Hapo.
Basi acha tumfungue ili akaendelea maisha yake kawaida.
Sawa sawa.
Usiogope, usiogope. Usiogope. Usiogope, tulia.
Niko wapi hapa?
Upo sehemu salama.
Nimekujaje?
Usiwe na wasiwasi. Saa hizi uko sehemu salama kabisa.
Wewe ni nani?
Kwa saa hizi ungepumzika kwanza, ila baada ya muda nitakueleza mimi ni nani, ila kwa saa hizi ungepumzika kwanza. Mama, usiwe na wasiwasi. Saa hizi upo sehemu salama na pia upo safi kabisa.
Sasa kwa hiyo shehe, yule mjomba niliyekuwa nakwambia ndo huyu.
Ndio. Aha.
Ndo unayemuona huyu. So nakumbuka huyu aliondoka kipindi bado yuko mdogo sana, angali yupo bado sana.
Afu kweli hiyo sasa inakuja picha.
Kwa hiyo ndo uji wake kuja kuniona na kunitembelea. Amefika kwa kazi hapa, wamemuelekeza sana hapa.
Eh. Aha. Huyu hata mimi nakumbuka kuna siku nakutana naye.
Ndio.
Nipo zangu natoka toka kwenye mizunguko kidogo kidogo, nikataka kutoka kwenye ibada, nilikuwa napita kutembea, nikakutana naye njiani mara moja.
Ndio, ndio. Ndio.
Nashukuru kuna kitu ambacho mpaka nilishangaa. Siku hii nilikuwa nipo kwenye mizunguko nimebeba kitabu changu. Kuna mtu alikuwa nyuma yangu. Akaniambia upo na nani huyo? Huyo unajuana naye? Mimi nikashangaa, huyu najuana naye vipi? Kila nikizunguka nikiangaza simuoni yule mtu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nikashangaa huyu anamwambia huyu ni nani? Lakini nikaona pengine labda kama nabii ambaye ameshuka kwenye kijiji chetu sisi kuja kutukomboa.
Ewa.
Sikutaka nibishane nani, kama kuacha kimya.
Ewa.
Lakini nashukuru leo nafika kukiona kitu ambacho cha ajabu sikutegemea kabisa kukiona katika maisha yangu mimi mpaka kile ninachokikuta saa hizi hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Nashukuru kama ni yangu kwako, basi umpata baraka kwenye familia yako wewe, umpata mtu ambaye tunukio kubwa sana kwenye familia yenu.
Ndio. Ndio huyo Ndio huyo hapa.
Naombeni muheshimu sana huyu kijana.
Ndio amemaliza huyo hapa.
Mwenyekiti, shukrani za kukutisha hiki kikao na hili jambo lilitokea kwa mimi nafarijika sana.
Sawa sawa.
Fanya hivyo mwenyekiti. Yaani tunakutegemea kwenye kijiji na utadumu milele na milele. Maana nimekuona ni mtu ambaye unafaa sana, ni mtu wa watu.
Amina, amina, amina. Amina, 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 amina.
Na kuombea kila la heri mwenyekiti.
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Amina, amina, amina.
Sasa mjomba, mimi nadhani sina maongezi mengi sana zaidi ya hapa.
Ndio.
Hivyo nadhani msaada wangu katika kijiji hichi unatosha sana.
Ndio.
Hivyo nahitajika kwenda kutoa misaada kwenye vijiji vingine.
Ndio, ndio.
Ndio maana nimeona ni heri sana niamke zangu hapa asubuhi hii, nijiandae zangu, niondoke.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu bado kuna vijiji ambavyo vinahitaji misaada zaidi ya hii.
Ndio, ndio.
Nadhani kiufupi tu Mimi acha nikuache mjomba.
Nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana kwa wema wako, makubwa yako uliyoyafanya, na pia nikupe baraka huko uendako, ukazidi kufanya makubwa zaidi ya haya. Kwa muda huu mfupi tulioishi hapa, nimekufaidi kiupana zaidi, na amani pia umeiacha hapo katika kijiji chetu. Hata hawa wamekimbia, wengine walikimbia, wengine walibaki, lakini wameshuhudia kilichotokea hapa na kurudishwa mtu kuwa safi, wameona kwa macho yao. Hiyo ni jambo kubwa pia, na we mwenyewe pia nakutakia mema, mema zaidi ya mema huko uendako. Tena ubarikiwe sana. Kiufupi mjomba, ubarikiwe sana.
Basi sawa mjomba. Mimi acha nikuage tu.
Sawa sawa. Amina, amina.
Sawa.
Amina, labda sisi tunahitaji kusindikize kidogo hapo kidogo.
Ah, hamna, pumzika tu mjomba.
Nikakuacha angalau mbele hapo. Ah, sawa basi. Sawa, sawa, haina shida.
Pumzika tu.
Najua kwa uwezo wako najua utafika salama.
Basi usijali.
Amina, amina.
Sawa.
Sawa sawa.
Ila kijiji hichi kiongoze vizuri mjomba.
Yaani saizi tayari na yale mambo uliyofanya pale jana ile la yale basi hapo saizi nipo sahihi kabisa.
Alafu ikifika muda nahitaji nimkute shangazi hapo.
Ah, shangazi yako sasa toka yule toka nilivyoachana naye kwa swala tu la chakula kidogo mambo yalipitia kidogo yaliyumba mjomba. Sasa ila tu nikutie moyo kwamba na sasa hivi umefika kusafisha kijiji na kuna shangazi yako mmoja nilikuwa nafanya fanya mistake fulani nitampata tu kwa sababu kwanza haya tutasimuliana namba za simu ulinipa jana bwana.
Okay.
Nitakwambia.
Basi sawa mjomba, hamna tatizo.
Sawa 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 sawa. Ila ndio ugali wenyewe ndio hivyo tena toka ulipokula jana.
Usijali, usijali.
Kweli?
Usijali mjomba.
Toka ulipokula jana.
Usijali.
Ya yumi.
Hata kidogo.
Kamalizia hata kipolo kile. Ah, sawa sawa mjomba.
Haya.
Kijana ananuka embe. Mimi ndo mzee. Mimi ndo mzee.